Na tutawasaidia ile tuko sasa, wale waheshimiwa kwa hapa, ile tunaweza fanya kwa bunge kwa sababu ya maneno ya bodaboda, we'll do it now as we wait for the Baba the fifth kukuja. So there are some things that tutafanya na hawa waheshimiwa and we are doing a commitment. Karibu Matatu, karibu sana, 1 minute.
Ona. Our fifth President, Honorable Raila Amolo Odinga, the CSs, our able MPs, wakiongozwa na our able Member of Parliament Wangari Mwaniki, all protocols observed. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, mũndũ nĩ mwega, nĩkĩo tũrabatara ahunjia. Mimi nasimamia on behalf of all the owners of matatu and all locomotive vehicles. Na kitu ya kwanza kusema ni kumrudishia shukran to our president in the first place, wakiandamana na our CS Macharia, our area MPs, sababu ya zile mabarabara juu sekta yetu huanga inaambatana na the road networks. Hiyo ni kitu yenye ilikuwa inatusumbua kwa miaka mingi. Magari zetu zilikuwa zinashindaga tu kwa garage, na I think hiyo ni shukran utampelekea our president, sababu mabarabara zimetengenezwa kila pahali ukienda, barabara za lami. Wenye wanasema barabara hazijatengenezwa, I think hapo haelewi chenye tunasema. Juu kuna kitu moja ningetaka kila mtu aone. Kama mimi tangu nijijue na nianze kupata pesa, nilikuwa nalipa deni za mabarabara zenye zimejengwa mahali kwingine, lakini ila wakati wenye nimejengewa barabara yenye iko kwangu hapo nyumbani, kwa ile pesa hata ikisemekana ni ya mkopo, naanza kulalamika. In between my eyes, kweli sikuna shida. Kwa hivyo ile kitu tunataka, we have an engineer here, na huyo ndiye tunataka aendeleshe ile kazi our president alikuwa na. Ile kitu tungekuomba our fifth president, kuna mambo mingi imetutatisha kwa magari, spare parts. Spare parts ndio shinda kwetu. What we need, hata kama zikuwa ni bei kali, zikuwe genuine. And I think ukichukua ushukani hiyo kitu utatuangalilia. Good. Hiyo kitu ingine, kuna kitu moja ningetaka kusema with your permission please. Yeah. Kuna kitu moja ningewataka kuelezea, na ni watu wa Murang'a, the entire Murang'a ama Gema, wherever you be. Mwenye anasema our president hajafanya kazi, may I tell you this? Hakuna president mwingine amefanya kazi na devolution apart from our President Uhuru Kenyatta. Yes, let's be realistic. Ione hivi kwa hii njia. Wewe uko na mshahara ya 20,000. Uko na watoto wawili. Unawasomesha vizuri. Dada yako akuletee watano. Your brother akuletee watatu. Jirani yako akuletee wanne. Wakue 20. Kwa ile 20,000. Surely, how can you manage? Lazima labda uende ukope ama ndio hao watoto wakule na washibe. That's where we are more about the devolution. Uhuru alipewa the 47 counties. I think tuko pamoja. Akapewa the 27 counties and to implement all this. Hiyo ni kazi amefanya. Tukiona barabara zimejengwa, poles zimejengwa, surely let's be realistic. Kitu ingine niwaambie ya mwisho, with your permission. Mimi ni mtu wa Catholic. Na yule Pope mwenye anaongoza more than 5 billion people, huyo he is now turning almost 90 something, and you are very comfortable with him.
Baba, Your Excellency, we are very comfortable with you in our own sector. Na tukimuona pahali amekaa, with your permission, I think we can see the light. We can see the light with somebody close to him. So much close to him. Kuna wakati alikuwanga MP wa Gatanga, watu wengine walikuwa wanaenda benchmarking huko. Na I think my able area MP, huko ndio ulikuwa umetembea na ukaona na wamefanya kazi. And I think all the MPs, they have done it. Surely, hongera, hongera, we are with you, our president. Thank you.
Thank you very much. Tupigie makofi. Na sasa mimi nataka kumalizia hapo. Tumesikia wazee, tumesikia wanabiashara, nimeona the Daughters of Mountain wako hapa pia. Na everybody here is a leader, and I'm getting many requests, Baba, that they would want to speak. But because we can't speak all of us, we selected only a few people. Na wa mwisho kabisa alikuwa ni Canon Karanja. Tunafika hapo Canon Karanja, wewe ndio utamalizia, ndio I hand over to my colleague, ndio sasa tuende ama aongee mwisho ndio aombee baba. Canon uko wapi? Good. Ataongea mwisho ndio afanye maombi. Kwa hivyo nataka ku hand over to Mheshimiwa Duarte ndio aendeleze hiyo nafasi ingine ya politicians. Weroria Maina kama ndani kwaria. Tiga kuruga mbere ya ndarama.
Nĩekwaria, ataongea. Asante sana, tupigie Sabina makofi.
Nekwaria. Haya, na DJ ndio tuende kwa hiyo phase ingine.
Makofi ile ya kilo.
Nataka wawili we guku. Chege wawili weko. Chege wawili uhiuhe haha. DJ upige wimbo moja for one stanza na kifushi ando maine hanini niguo tuthie the political voice kutoka hapo.
Ndio tuanze siasa sasa.